Exciting news for our viewers. Be on the lookout if you are living in Naivasha, Nakuru and Eldoret, as KTN News crew are visiting you today, tomorrow and on Friday. Standard Group CEO Sam Shollei this morning flagged off the caravan that makes the first stop in Naivasha. The CEO says as a first premier 24-hour news channel, the sky is the limit for the channel.
Au ukisema Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa unatazamia kunapata Mwashirima Kapombe, vile vile akiwa na Ali Mwanzo anakuambia ni KTN leo, habari kwa lugha ya Kiswahili, au sio?
Kabisa, pia pata na Mary Kilobi kutoka siku ya Saturday na Sunday saa 1 hadi saa 2 usiku.
Kama wewe ni mwana unapenda mwana.
Mimi ni mtu ya safari. Juzi nimekuwa Tanzania kwa rafiki yangu Magufuli, na sasa leo niko kwa KTN News. Nimepiga barabara kwa mpigo. Safari hii itakuwa ni safari ya kueneza stesheni mpya ambayo imekuwa na wengi wanapenda sana vipindi yake. Inaitwa KTN News, Get the Real Story.
Kwamba ni watu kumakinika kabisa. Yes, asante sana. Yes. Karibu, karibu. Haki sina kitu ya kusema lakini niko na furaha.
I am very, very pleased to announce the start of this roadshow. As you are aware, 25 years ago, we started KTN as the first privately owned station in this country. 10 months ago, we started the first 24-hour news station in Kenya, and I dare say, outside South Africa, this is the first 24-hour news station. Today, we start this roadshow that starts in Naivasha. Then we'll go to Gilgil. From Gilgil, we'll go to Nakuru. From Nakuru, we'll go to Eldoret. From Eldoret, we will go to Kericho, and we'll be stopping in major townships on the way. The idea is to popularize our station, to make sure that people tune in, especially at this time